Sehemu ambao wazazi watawasupport, na mtoto akiona nyuma yake kuna mzazi inampa nguvu sana. Nafikiri walifika, wako uwanjani. Wako uwanjani. Wako uwanjani, wako vizuri, wako wanafanya mazoezi.
More distance kutoka hapo hapo ni kuangalia, yani hapo.
Iko hewani, sema labda mitandao, sio kuzima simu. Kweli iko, mbona mfukoni simu iko vizuri. Iko vizuri. Haya.
Watoto wamechoka, wana kiu, njoni mle ice cream. Wagawieni ice cream jamani. Watoto wamechoka kweli kweli, si ndio watoto?
Soda maji. Ah, kule. Kule kulikuwa kuna shirika gani kule ilikuwa inafundisha michezo kule miaka ya nyuma sana. Inakuwaje kujiunga hapa?
Naam, kwamba.
Hapa kujiunga inakuwaje?
Mpira hapa, mpira, mpira. Pascal. Mechi moja na timu ambayo ilikuwa inachezwa na Haruna Niyonzima na Emmanuel Okwi. Hao ni watu ambao Tanzania hapo wana majina makubwa sana, ni watu wamecheza katika viwango vikubwa katika timu zetu hizi kubwa, Simba na Yanga, wameenda nenda rudi. Hao watu kwa kweli vijana walifurahi sana kucheza nao, na baada ya kucheza waliomba tukapiga nao picha, wakatupa nasaha. Kikubwa walichokuwa wanazingatia sana katika mchezo wa mpira ni nidhamu. Hata kama unajua vipi, lakini kama utakuwa una nidhamu kufika kwako mbali ni vigumu sana.
Na michezo mingine ambayo inakuwa na basketball, kwa wale wenye vipaji vya basketball, ninyi mnawaambiaje kama mkurugenzi mtendaji wa
Ya mambo mazuri yanakuja kuhusu Dream Team Football Academy katika session ya basketball. Ya tuna washirika tayari, tunafanya nao mazungumzo na wameshawahi kuja kututembelea wakaangalia kama tuna vipaji vya basket. Kwa hiyo wametushauri kwamba na hii basketball nao soon tutaanza program za basketball. Walimu wako kwenye mafunzo ambao wanakuja kutoa programu hizo.